Uchumi unapobadilika sasa hivi, mambo yanapokwenda, je, imekuathiri kwa level ipi? Are you damaged? Are you touched? Are you okay? Kuna watu ambao they are okay, unajua.
Na ni sawa. Yaani kuna watu mpaka waambie uchumi umeshuka ndo hivi kumbe ndo wanakumbuka yani.
Yes. Jana nilikuwa napiga story na mtu nikamwambia like, unajua wewe Jumatatu mpaka Jumatatu you are outside. Do you know why you are outside? Nikamwambia, akaniambia no, sijui. Nikamwambia you are outside kwa sababu you're still staying, una bado unakaa kwa your parents. Kwa hiyo hayo swala kodi 10. Wala wanaolipa kodi, they want to fill the bed, they want to fill the house, kwamba nalipa kodi, kwa nini mimi si want to nikae humu ndani? Shikari. Then akakaa chini akasema like, yo, it's true. Inawezekana na kuyanga sana. So huyo uchumi hauwezi kumgusa.
Ah, wewe uchumi haukumgusa siku nyingi sana, siku nyingi kuanzia kwamba anaishi nyumbani. Kama hujui meal ni shilingi ngapi, ndio utajua kwamba kula milo mitatu ni starehe ama ni maamuzi sahihi tu ya kibinadamu. Unaelewa?
Kwamba naaka kalaki kangu kamoja nitoke au nikae ndani.
Asante. Nitoke nikae ndani. Haya maamuzi ndio utajua kama hiyo luku tununue 1000 mpaka asubuhi kwa sababu ya feni ama tufanyaje? Yaani ndio utajua.
Au tuwashe tusiwashe.
Tuache tusiwashe. Tukakae nje tukapigwa na upepo tujipepee. Jamani, ya maisha ya obvious jamani.
True. True that.
So tueleze uchumi umekuathiri ama hujakuathiri kama kijana? Au tukuelezee kinachoendelea?
Kunaweza kama kuna stage hiyo pia.
Ya,
Mtu mwingine ajua hata uchumi umefanyaje. Tell me what's up.
ndio kutokana na labda mambo vingine, unajua watu wengine hawafuatilii fuatilii sana hivyo vitu, wenyewe wanaishi kutokana tu na
Yes, of course it's true. You have the right.
Please.
mazingira.
You have the right. Mimi kusema kweli, honestly uchumi umeniathiri. Why? Unajua
Tibo yani he was waiting for his time. He's like, I'll go first.
pamoja na kwamba serikali imetoa shilingi 100 kwenye mafuta, bado uchumi umeniathiri, you know?
Kadhaa. Yeah.
There's a point serikali inakuonea huruma bwana, kwenye kodi pale tutoe kodi ya shilingi 1 au 2. Like kijana aweze naye kuweka mafuta kwenye gari, lakini wewe huoni hiyo punguzo, wewe bado unaona ni ile ile 500 imekaza hivi, you know?
Ile ile imekaa
So yeah, uchumi mimi umeniathiri kwa njia moja hiyo hapo. Njia nyingine ambayo uchumi umeniathiri kama kijana ni kwamba vifurushi vimekuwa expensive sana.
Bundle.
Bundles zimekuwa expensive. Yo.
muno jamani.
Unaweza ukaweka GB moja hapo, ukisikia kwenye story ya Vanilla, story ya Vanilla, story, ukaingia kwenye status ya WhatsApp ya Vanilla limeisha.
Kaching ching message.
Ndugu mteja,
Ah!
Ndugu mteja.
umebakiwa na MB 256
MB sasa siku hizi hata wasemi MB siku hizi pia zilizobaki.
Aya.
Sasa wanasema kile kifurushi chako kime expire.
Anakwambia ai.
au umetumia asilimia 75.
Hiyo 75 ambia like kwa nini kusubiri kwenye 50 ushtue bro?
Wewe umekuathiri wapi?
For me, kama ulivyosema, kwa upande wangu naona inaniathiri sana hivyo, yani kwenye, yes, kuweka ile masuala ya kodi sijui huku na huku, kwa sababu zamani haikuwepo.
Vifurushi nini? Haikuwepo zamani.
Kwa hiyo unajikuta una matumizi mengi, hata hiyo GB moja yenyewe kama ndo hivyo, it's like unasearch kitu bado haujapata, then bado ina skip.
Nimesikiza nyimbo yako YouTube imefika nusu, bando limeisha.
Oh yeah, bado linakata.
Sisikilizi tena, naona ile nyimbo na GB kubwa.
Hadi unasubiri tu mtu akupigie ndo cheki WhatsApp, haya nawasha data. Unawasha data unacheki WhatsApp, ukimaliza unatoka haraka haraka.
Nawasha data. Nimekutumia WhatsApp, sipo online.
Nilikuwa ukituma niambie nishtue, ni ile tuwashe data.
Ili awashe
Zamani ilikuwa hata kumpigia mtu WhatsApp call ni kawaida, lakini siku hizi
ni kawaida.
Unamwangalia unaambia wewe una kichaa.
kuna watu wana beep siku hizi, wana beep WhatsApp
Nipokezi.
Mimi bwana, uchumi umeniathiri sana.
call, yeah, so
Kwanza GB moja nilikuwa natumia within 3 days.
Of course.
Sasa hivi natumia ndani ya siku moja, hiyo ya kwanza.
Of course.
Lakini mimi kama kijana nilikuwa na plans nyingi sana ndani ya mwaka huu. Nilikuwa na plans za kwenda kujiendeleza kusoma kimasomo.
Oh yeah.
Lakini kutokana na hali ya
Nitakwenda Ukraine.
Itabidi ununue kitanda.
uchumi
Itabidi ununue kitanda.
Eti.
imekata. Yaani kutokana na hali ya uchumi zile plans nyingi zime stop ya.
Zime store. True that, true
Yeah.
Ulitamani kwenda kusoma wapi mpenzi?
that, true that.
Hapa hapa Bongo lakini kujiendeleza.
Ah, okay. Nimekuelewa.
Wewe umekuathiri wapi?
Ah, hiyo something, yes, something can be done.
Utamfikiria, utamsaidia.
Lakini sio sasa hivi.
Yeah.
Mpaka mambo yaje.
Whenever the time is ready, darling. Whenever the time is ready.
Time yake.
Mimi hapa jamani, hivi gesi. Mimi sasa hivi nikute mdogo wangu sijui anachemsha maji kwenye gesi yangu, nakwambia ninamfukuza. Hivi unajua bei ya gesi sasa hivi ilivyo? Inaniuma, and my dada is just out here anajiachia maharage anapika kwenye gesi yangu. I'm like, dada, nitakukimbiza because it's very expensive, very very expensive. And package ya umeme ya sasa hivi, unajua Umeme sasa hivi hata wa shilingi 10,000 ni nothing.
Yeah, very.
Ukilala ukiwasha tu ka microwave
Oi.
Very serious.
kakafanya mbruu, I'm like, oh my God.
I have a situation juzi Nimenunua umeme wa laki units 280, then baada ya wiki ule umeme ukawa umekata.
Yesu wangu. Yesu wangu.
Unajua nikaenda complain na kifua juu bwana wewe. Unajua haiwezekani umeme wa laki. Jamaa akatuambia ngoja tukuprintie ulivyotumia within that week. Kaprintiwa pale. Nikaona tarehe 1 nimetumia units 90. Nikasema like wait, na kiwanda mule ndani au imekuwaje?
Nini nafanya?
Kuja kuangalia kumbe dada aliacha heater inawaka mzee asubuhi mpaka jioni.
Oh wow. Oh
Eti
You know?
wow.
wow.
Hey, kwa unit 90 zimekatika.
Yaani hiyo ni zaidi ya mshahara wake saa hizo.
Hapo ni kijana hapo sasa ninayepambana hapo.
Oh Mungu wangu.
Anyway, na wewe pia tulie comment hapo tuambie, je, uchumi sasa hivi ulipopanda au mambo yanapokuwa yanazidi kubadilika?
Hapana ese. Inawezekana ni nauli zimepanda sasa hivi ama zile usafiri wa kurequest.
Of course, imekuathiri kwa njia ipi?
Yes, zile sasa hivi wanakueleza kabisa kutokana na mafuta kitu fulani kinapanda hivi na hivi na hivi. Sekta ambayo naomba Mungu asije kaigusa ni chakula. Hivi chakula kikipanda bei na kushuka mimi naelewa, lakini nitabaki na njaa
Tashare, takula.
Lakini huwa vinapanda labda kama upiki manyanya nini vile vitu.
mimi. I know, but like ikifika ile sehemu kwamba inauma. Unajua ikifika ile sehemu mpaka inauma, yaani mpaka unamsikia Vanilla anasema nyanya.
Yaani in short tuseme tu kwamba mafuta yakipanda bei kila kitu